ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Taratibu zinakuwepo za uanzishaji wa vituo. EWURA kama EWURA mpaka kuja kituo kuwepo, kuna taratibu ambazo vibali wafanyabiashara wa vituo wanaanzia sehemu tofauti tofauti. Kuna halmashauri, kuna mazingira, kuna taasisi ambazo zinaitangulia kabla ya EWURA. Kwa hiyo EWURA ni kama inakuwa ya mwisho ambayo itakusanya zile document ambazo mfanyabiashara tayari amezipitia kutoka kwenye mamlaka husika. Kwa mfano, halmashauri husika nazo zina kazi ya kutoa kibali kwamba yale maeneo yamefanyiwa uchunguzi, mtu anakuja tayari ameshakuwa na vidhibitisho vyote na viambatanishi vyote ambavyo EWURA inavihitaji. Sasa EWURA haiwezi kuacha kutoa hiyo, kwa sababu hatua zote za mwanzoni zinakuwa zimepitiwa na mteja. Mfanyabiashara anakuja tayari na vidhibitisho vyote amevipitia, anakuwa na tini, leseni ya biashara, hati miliki ya mahali pale ambayo inamruhusu kutoka mamlaka na kila kitu. Kwa hiyo EWURA inakuwepo kama ni sehemu ambayo ni ya mwisho, tayari hatua zote zinakuwa zimeshapitiwa ambazo zitahiki za kuweza kuruhusu kituo. Hiyo ni swala ambalo ni shirikishi. Kama hizo ngazi za chini ambazo ndo zinatoa vidhibitisho ambavyo vinatakiwa EWURA ivipitie, tuanzie huko. Kuna watu wa ardhi, kuna manispaa, kuna OSHA, mazingira, wote hao tukienda wote sawa. Kama mteja akienda akiambiwa, wakimruhusu, wakimwambia kwamba hapa huwezi kuanzisha kituo cha mafuta, EWURA haiwezi ikampa kibali cha kuanzisha mafuta. Kama kule ilikotokea wamemwambia hapa kuna mazingira ambayo labda ni karibu na watu, hawezi kufanya mabomba, kila kitu, usalama. Kuna sehemu nyingine haifikiki kituo, haiwezi kufika hata zimamoto na nini, kwa hiyo hawezi kumpa, na akija kama amekataliwa, EWURA haiwezi kumpa hicho kibali cha kuanzisha mafuta.
Seme kwa mujibu wa sheria ya mafuta ya mwaka 2015, mtu yeyote hapaswi kujenga kituo cha mafuta au kufanya biashara ya mafuta pasipokuwa na leseni kutoka EWURA. Kwa hiyo mtu yeyote anayejenga kituo cha mafuta ni lazima aje kwetu ndio sisi tumpe kibali cha ujenzi na baadaye leseni. Sasa ili sisi tutoe leseni, ni lazima kwanza tujiridhishe na mambo makubwa matatu ama manne. Kwanza ni hati, kwamba hati ya huyu anayeomba leseni ya kujenga kituo cha mafuta, je, hati ile inamruhusu kujenga kituo cha mafuta? Kuna aina tofauti za hati. Kuna hati kwa ajili ya makazi, kuna hati kwa ajili ya biashara, kuna hati kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo hati ya kujenga kituo cha mafuta lazima ielezwe kwamba hii ni kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa kituo cha mafuta. Kwa hiyo mtu akija kuomba kwetu leseni ya kutaka kujenga kituo cha mafuta, lakini kama hati yake inamuonyesha kwamba ni kwa ajili ya makazi, hatuwezi kumpa leseni. Kwa hiyo unavyoona vituo vyote hivi vilivyokuwa mjini, haijalishi viko umbali kiasi gani, lazima kwamba amepitia kwanza kwenye mipango miji ya halmashauri husika au ya jiji husika, na jiji lile likampa hati ya ujenzi wa kituo cha mafuta. La pili tunalozingatia kubwa kabisa ni masuala ya mazingira. Kwa vituo hivi vya mjini vyote ni lazima kituo hicho kiwe kimepata kibali cha mazingira kutoka Baraza la Mazingira, kwa maana NEMC. Kwa hiyo ukiona kituo kiko pale katikati ya jiji, ukiona kituo kiko pale Buswelu, ukiona kituo kiko Buhongwa, nyuma pengine kuna nyumba, ni tayari watu wa NEMC wamejiridhisha kwamba ujenzi wa kituo hiki hauna madhara. Kwa hiyo sisi hatutoi leseni kabla kuzingatia kwamba huyu mtu tayari ana kibali cha mazingira, lakini hati yake ya ardhi inamruhusu kujenga kituo cha mafuta. Na kitu kingine kikubwa tunachokiangalia pia ni masuala mazima ya wenzetu wa zimamoto. Ana cheti kibali cha kutoka jeshi la zimamoto, lakini pia amezingatia masuala ya kupata kibali cha ujenzi kutoka kwenye halmashauri au jiji husika na vibali vingine kama vya OSHA. Kwa hiyo ndugu zangu tu niwatoe wasiwasi, vituo vya mafuta havipaswi kujengwa porini. Vituo vya mafuta watumiaji ni wenye magari na wako mjini. Kwa hiyo vituo hivi vya mafuta viko mjini, lakini vimezingatia kanuni zote za kiusalama na za kimazingira.
Katika msimu wa kilimo wa 22/23 tuliweza kabla ya wa kilimo, baada ya kulima msimu ule tuliweza kuzalisha kilo 173,000, kwa maana ya kilo 100, milioni 173.
Tulizalisha hivyo kulingana na hali ya hewa ilivyokuwepo. Lakini msimu huu wa kilimo wa 23/24 ambapo tunauzia pamba, tutakuwa tumezalisha zaidi ya tani 350,000. Ongezeko hilo limekuja kutokana na sababu za msingi tu kwamba wakulima wamefanya kilimo cha kisasa kwa maana ya kuzalisha kwa tija sentimita 60 kwa 30, na maana katika kila ekari imeongeza miche 22,222. Kwa maana hiyo uzalishaji utakwenda kwa kilo zaidi ya 1000 kwa ekari moja. Sasa katika hilo uzalishaji ndio maana utaongezeka kwa utaratibu huo. Kufanikiwa, tumefanikiwa kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 20 na kitu na 5, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu tumemtumia balozi wetu wa pamba, amekuwa akiendelea kuhamasisha wakulima walime kwa tija, kwa maana ya kuongeza uzalishaji kwa kuzalisha kwa kupanda kwa mstari 60 kwa 30 sentimita kama tulivyokuwa tunaeleza, na hili matokeo yake imekuwa kwamba uzalishaji utaongezeka kwa utaratibu huo, na tutaendelea kuwaelimisha. Elimu hii ni endelevu ili wakulima waweze kufanya kinachotakiwa.
Leo hii tuko hapa Nane Nane kuhuisha teknolojia mbalimbali ambazo kama watafiti tumezivumbua. TARI Ukiriguru ni kituo ambacho kimepewa jukumu la kufanya utafiti wa mazao ya mizizi, nikiwa namaanisha mihogo na viazi, lakini vile vile zao la pamba. Katika mazao haya yote, lengo kubwa ni kutatua changamoto zinazowakabili wakulima. Wakulima wetu kwa ujumla wana changamoto za magonjwa, wana changamoto za wadudu, lakini vile vile kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Tukienda kwenye zao la muhogo. Muhogo kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla una changamoto ya magonjwa makuu mawili ambayo inajulikana kama batobato na michirizi kahawia. Kwa hivyo kwa kufanya tafiti zetu tumekuja tumepata mbegu aina 9. Hizi mbegu zimeonekana kuwa ni kinzani na haya magonjwa ya batobato na michirizi kahawia, lakini vile vile hizi mbegu zinastahimili ukame na kuzaa sana. Kwa kawaida muhogo mkulima atakapolipa kwa kutumia mbegu za asili huwa na uwezo wa kuvuna chini ya tani 5, tani 7 mpaka 5 kwa ekari moja. Lakini kwa kutumia mbegu hizi ambazo zimeboreshwa ana uwezo wa kwenda tani 35 mpaka 50. Lakini 35 mpaka 50 ni pamoja na kutumia mbinu bora za kuzalisha mbegu, mbinu bora za kuzalisha hilo zao. Kwa hivyo tukienda pia kwenye zao la viazi vitamu, kwenye zao la viazi vitamu tunazo mbegu tofauti tofauti ambazo kitakwimu tuna zaidi ya mbegu 10 zimeidhinishwa na Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania zitumike kwa wakulima. Hizi mbegu zina sifa tofauti tofauti. Kwanza zinazaa sana, zinastahimili magonjwa, zinastahimili ukame, lakini vile vile tunazo mbegu ambazo zinajulikana kama viazi lishe. Viazi lishe hivi ni muhimu. Ni muhimu, tunajua vitamini A ni muhimu kwa masuala ya uono, kuongeza uono. Lakini vile vile hivi viazi ni muhimu kwa wamama wajawazito na watoto wadogo.
Maonesho haya mmeweza kujionea zana bora kabisa za kilimo kama vile matrekta, tena kwa bei nzuri kabisa, kwa bei iliyo nafuu, kwa bei ambayo kwa wakulima wa kanda ya Ziwa Magharibi tunaweza tukayanunua matrekta hayo. Tumejionea pia namna bora ya ufugaji wa samaki na mifugo mbalimbali. Nimeweza pia kujionea tafiti za mazao kutoka kwenye taasisi na mashirika mbalimbali, na kama ambavyo nimesema, watafiti hawa wanafanya kazi kubwa muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya kilimo chetu. Bila utafiti, bila tafiti mbalimbali, sekta ya kilimo haiwezi kuleta majibu sahihi. Lakini tukitumia matafiti hizi tutapata majibu yaliyo sahihi, na hatimaye tukienda sokoni tutapeleka bidhaa zilizo bora na si tu wingi wa bidhaa. Vile vile nimejionea pembejeo mbalimbali za kilimo ambazo kama zitatumika vizuri uzalishaji utaongezeka. Ni matarajio yangu kuwa fursa hizi mkizitumia vizuri tunaweza kuzalisha kwa tija na kwa ubora zaidi. Tunataka maonesho yajao yawe ya mfano zaidi.
Wakuu wetu wa mikoa kama nilivyosema wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba maonesho yajayo yanakuwa ni ya mfano mazuri, ya yenye ubora, na mimi naamini kwamba kwa watu wa kanda ya Ziwa Magharibi, tukiamua kufanya kazi nzuri, tukiamua kufanya maonesho haya mazuri, tunaweza. Kanda ya Ziwa Magharibi oye! Wananchi, kwa maneno haya mtakuwa mmejionea pia taasisi mbalimbali za fedha. Taasisi hizi zipo kwa ajili yenu, zipo kwa ajili yetu. Naomba nisisitize kuzitumia taasisi hizi kukuza mitaji yetu. Hizi ni benki zetu zinatuhitaji wananchi na sisi tunazihitaji, sote tunategemeana. Niendelee kusisitiza ili ziweze kutusaidia sisi kukuza mitaji yetu. Twende tukakope, lakini wakati huo tunapokopa tunakumbushwa na tunahamasishwa, moja ya kukopa, lakini kutumia mikopo hiyo kwa ajili ya malengo yaliyokusudiwa ili tuweze kupata faida, lakini ili benki iweze kupata faida, kwa maana kwamba tutarudisha mkopo wenyewe. Mikopo hii sio bure, mikopo hiyo sio hisani. Tunapokopa turudishe, tukumbuke kurudisha ili na wenzetu waendelee tena kukopa. Mwisho, kwa mara nyingine tena nawakaribisha katika maonesho haya ambayo kilele hiki cha maonesho itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 2023, na tuendelee na maonesho haya wakati huo tukiendelea kutathmini mafanikio yetu yatakayotufikisha kwenye kilele cha maadhimisho. Baada ya kusema haya, nitamke rasmi kuwa maonesho ya kilimo cha sherehe ya wakulima, yaani Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi yamefunguliwa rasmi leo tarehe 3 Agosti 2023. Nawashukuru sana. Nane Nane oye!
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.